Vikosi vya Russia vimeendeleza mashambulizi katika miji miwili ya Ukraine kwenye eneo la mashariki la Donetsk. Jeshi la Ukraine limeripoti huku Kiev ikisema ilizuia zaidi ya mashambulizi 40 ya adui katika muda wa saa 24 zilizopita. Mapigano yalikuwa makali zaidi katika upande wa magharibi kuelekea Bakhmut, mkuu wa vikosi vya jeshi la Ukraine alisema Jumapili. Moja ya miji miwili ya mashariki pamoja na Avdiivka ambayo jeshi la Russia limekuwa likilenga. Vikosi vya Russia vimezingira Bakhmut kwa miezi kadhaa katika vita virefu zaidi vilivyodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Katika hotuba yake kwa njia ya video weekend usiku, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alishutumu mashambulizi ya anga ya Russia yaliyoambatana na maadhimisho ya Jumapili ya Pasaka kwa kanisa la Orthodox. Akisema Moscow inazidi kujitenga na ulimwengu. Huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine ilisema mwanaume mwenye umri wa miaka 50 na binti yake mwenye umri wa miaka 11 waliuawa baada ya vikosi vya Russia kushambulia jengo la makazi huko Zaporizhia, kusini mashariki. Mwanamke aliyetambuliwa kama mke na mama wa waathiriwa alikuwa ameokolewa kwa kutolewa chini ya vifusi. Hivi ndivyo serikali ya kigaidi inaadhimisha Jumapili ya Pasaka. Zelensky alisema katika hotuba yake, hivi ndivyo Russia inajiweka katika kutengwa zaidi na ulimwengu. Zelensky alisifu vitengo kadhaa vya kijeshi vinavyotetea huku mashariki na kusema natumai Jumapili ya Pasaka mwaka ujao itafanyika kwa amani na uhuru kwa watu wetu wote. Wengi wa watu milioni 41 wa Ukraine ni Wakristo wa Orthodox ambao husherehekea Pasaka. Baba Mtakatifu Papa Francis ambaye amekuwa akikosoa vita vya Russia aliombea amani wakati wa ibada ya Pasaka mjini Vatican. Wasaidie watu wapendwa wa Ukraine katika safari yao ya kuelekea amani na uangazie watu wa Russia mwanga wa Pasaka. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema kuwa vikosi vyake vimeharibu ghala lenye tani 70,000 za mafuta karibu na Zaporizhia.